Hapa nchini, lakini kuna maeneo yamesahaulika sana. Mojawapo ni hilo eneo la, ningeweza kutumia lugha ya kusini kati, kwa maana ya kwamba Lindi Mtwara wenzetu afadhali afadhali baada ya miaka hii ya uhuru, sawa. Songea na Mbinga wenzetu afadhali afadhali, lakini hapa katikati kuna shida. Ndipo tulipoweza kuanza huu mradi, tukasema kwamba sasa sisi tuanzishe kituo cha ufundi na maendeleo kwa ujumla. Wazo letu lilikuwa tuanzishe kituo cha kufundisha vijana ufundi, useremala, uashi, ushonaji na kadhalika, ili vijana hawa wasishinde kwenye vijiweni tu na kuzungumza mambo yasiyo na tija. Na alafu mengine ya kimaendeleo tutaona hapo, kama ni shule, kama ni hospitali, kama ni nini. Yule mfadhili wetu Dr. Danasmani, yeye ni mganga kama mimi, na tukasema tusiwe mstari wa mbele hapa kusaidia eneo hili tukasahau ile taaluma tuliyojifunza sisi. Kwa hiyo cha pili, licha ya chuo cha ufundi, tujenge hospitali. Ndio hiyo hospitali mnaona mbele yenu, imejengwa kwa awamu ya kwanza, ina vitanda 100, na lengo letu ni kwamba hii hospitali ifanane fanane angalau kwa kidogo tu na Ndanda na Peramiho, kwa sababu watu wa hapa wa eneo hili la kilomita 450 upana wake, wakishindwa kupata msaada kwenye hospitali ya kiwilaya, na hospitali zetu za kiwilaya, hospitali ya wilaya iko hapa tu Tunduru, hao wenzetu wa Namtumbo mpaka leo wanajenga jengewa majengo pale, lakini haijaanza kuoperate. Hata kule Nanyumbu imeanza, lakini sio kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapa katikati ikishindikana pale wilayani, basi huna msaada mpaka uende Peramiho, mpaka uende Ndanda. Na kwa barabara zilivyokuwa wakati ule, watu walikuwa nakuuliza, wewe bwana, kama kwenda kutibiwa upone mpaka Peramiho, ukifika Peramiho umekufa. Kama utafika hai, basi ukuwa mgonjwa. Ndio situation iliyopo. Kwa hiyo sisi tumerithi hicho kilio cha wananchi cha kusema hebu tuweke katikati ya kila hospitali. Baadaye tukabahatika kupata ufadhili wa yule yule mtu wa Weden kujenga na nursing school. Tunamshukuru Mungu, ile nursing school imefunguliwa 2007, mpaka sasa tumefundisha zaidi ya vijana 800 kwa vyeti na 250 wako kwenye maeneo lengwa haya ya Tunduru Nanyumbu na Namtumbo, lakini hata pale mkoani Songea tuna manesi wetu wa hapa 20, hata pale Masasi wako wengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, na wale wengine zaidi ya nusu wametambaa, wamesambaa nchi nzima. Kwa hiyo ni nursing school inayoserve nchi nzima, sababu sisi hatukuweza kuijaza hii nursing school wenyewe, hatuna qualified people wa kusoma hapa nursing school, na tulisema tusiwe wenyewe tu, tualike na watu wengine. Kwa hiyo wengi wamekuja wa mikoa mingine kusoma hapa, na of course bado tunajua wamekuja kwao. Miaka miwili mitatu nilipita, nilikwenda Mwanza nilialikwa kwenye sherehe fulani. Kutoka pale nikasema ngoja, zamani nilifanya kazi na Amref kule Nairobi, ngoja nipite niwaoneone wale niliokuwa nawasiliana nao zamani. Kwa hiyo nikachukua ile njia ya Mwanza, Tarime, Kisumu, Nairobi, Arusha. Pale Tarime wakatokea vijana wawili. Ah, daktari, habari yako? Ni nani huku Tarime? Mimi wa Tunduru. Nasema, ah, umetusahau. Si tumesoma Kiuma. Sasa tuko hapa hospitali ya wilaya. Nikajisikia amani sana. Kumbe Kiuma imezalisha watu wako Tarime huko. Dereva wetu hapa, kuna kijana mmoja wa huko Kalulu, msichana mmoja alisoma hapa nesi. Sasa yeye amebahatika na yeye kupata posting yuko ile wilaya mkoa wa Bariadi ule unaitwa nini? Simiyu.
Amepata posting Simiyu, sijui mahali gani huko kwa Simiyu. Sasa yule anafuatiliwa na kijana mmoja hapa, dereva wetu, si ndio? Akaja anatuambia nilimfuata mchumba wangu Simiyu kwao Kalulu. Pale kwenye ile zahanati, kama iona ile zahanati ya Kalulu ng'ambo ng'ambo, ndio mama yake yuko pale. Huyo msichana amepata posting na nini, bila KIUMA hangefika huko, lakini ana cheti cha unesi KIUMA, na bahati yake amepewa posting ya serikali Simiyu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutuandalia mtu ambaye akatuona majonzi yetu sehemu hii, na angalau tunafika hatua fulani. Hiki chuo cha ufundi kimezalisha sasa mafundi zaidi ya 3,000, na hawa ndio wamesambaa hapa, ni wa maeneo haya ya mafundi huko kwingine wamejaa, vyuo vimejaa. Kwa hiyo hawaji hapa kutafuta chuo cha ufundi, lakini hapa kilikuwa hakipo na wameenea. Tatizo letu tu kwamba sasa tungeweza kuwasaidia na hawa, nasema nini, ujasiriamali kidogo, mikopo kidogo, vikundi vikundi, wangefanya miujiza zaidi. Hiyo ndio shughuli ambayo sisi tumeshughulika nayo mpaka sasa, na kutokana na hilo na kutokana na ukweli kwamba yule sultani mkuu wa Wayao niliyesema ndio alikuwa mpinzani mkubwa wa wamishonari, alikuwa aliposikia KIUMA iko hapa na ni shirika la Wakristo lakini lenye lengo la kutaka kusaidia watu hapa, kwa sababu ya kubaki nyuma sana, alitufungia safari kwa mara ya kwanza katika historia ya Wayao. Chifu wao mkuu anakuja kutembelea kituo cha mission hapa, alikuja mahali hapa, namtembeza tukamsomea risala zetu na nini, akasema, akatukaribisha hivyo rasmi kwamba karibuni Tunduru, tulifanya makosa huko nyuma kwa kubagua watu dini. Serikali yetu katiba yake ni kuruhusu dini zozote. Sasa sisi mtu atachaguaje dini kama unaruhusu dini moja tu? Kwa hiyo njoni wote wa mashirika yote wenye nia njema na watu wa Tunduru wapate na maendeleo pamoja na kusikia mahubiri yetu. Kwa hiyo karibuni. Kwa hiyo kwa jinsi hii na kwa haya mambo Mungu alituwezesha kuyafanya mahali hapa, tunamshukuru Mungu kwamba watu wanafunguka. Dini ni kitu kigumu kidogo, unakipata tangu utotoni, na watu unapowaambia kwenye umri mkubwa wamgeukie Yesu na kuwa ngumu kidogo. Hata historia ya Bwana Yesu kule Israeli si ni hivyo hivyo tu. Kwa hiyo hatuwezi kusema matatizo yamekwisha, hatusemi hivyo, lakini tuna wenyeji ambao wamefunguka, wanatukaribisha, wanatushukuru kwa huduma ile nzuri tunayowapa, na hatuna ubaguzi mahali hapa. Wafanyakazi wengi hapa ni Waislamu, wanafunzi wetu 80% ni Waislamu. Tulichojaribu tu kuwapata wakubaliane nasi ni devotion ya kila asubuhi. Ile devotion sisi tutaifanya kwa Kikristo, na wote tunaotaka waje kule. Hilo ni jambo la kawaida na hawana tatizo. Zamani tulikuwa tunakutana hapa, lakini kwa sababu tu kwamba hili ndio jengo lililokuwa kubwa wakati ule kuliko mengine, ni mahali pa mkutano. Lakini kukatokea minong'ono kidogo, ukienda KIUMA, hata wewe ukiwa Muislamu lazima unalazimishwa kuingia kanisani. Walipotupitia wahusika wana usalama, tukasema hiyo sisi hatuna business hiyo. Sasa hivi hili ndio jengo kubwa, lakini tusubiri miezi miwili mitatu, tutafungua jengo kubwa zaidi kule, lile ndio la mikutano. Hapa patabaki kwetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo hata tatizo hilo likajifuta. Tunaendelea hapa kufanya hiyo kazi, lakini sasa iendeje hii kazi? Inahitaji watu wa maeneo haya waelimike kidogo. Hao tunaowapata kama Wakristo kwa njia moja au nyingine wasaidiwe.
Ndio tulivyomjua huyu akiwa makamu mkuu wa pale Lutengano, tukamjua kwamba kumbe Bible School ile ya Lutengano ndio tunaweza kupeleka vijana wetu pale wakajifunza, hawa waliotoka kwenye Uislamu wamekuwa Wakristo, wakajifunza uinjilisti, wakajifunza uchungaji na kadhalika.